Sifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Umetenda, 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 Bwana umetenda, oh, umetenda, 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 Bwana umetenda, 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 oh, umetenda, oh, umetenda, umetenda, Bwana umetenda.
Umetenda, Asante. Nilikuwa tunasikia kumwambia Bwana umetenda, Bwana umetenda, ya kwamba moyo wangu hauwezi kukusifu Bwana, ila sifa zangu hizi Bwana zipokee. Kwa yale Bwana ametenda kwa kanisa letu. Kwa muda mfupi Bwana ameinua kanisa. Kuna neema ambayo hatuwezi elezea. Katika kumalizia shughuli za mzunguko wa 2022, leo sijui kama ni kuhubiri ama ni kufundisha ama ni kushauri ama ni kuongea, lakini kuna mambo machache nataka kuongea ambayo Bwana amenipa wakati tulikuwa tunazunguka. Najua kwa mzunguko tulikuwa tunaendelea na topic ambayo tulikuwa nayo ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kutafuta Mungu. Last Sunday ndio tuliweza kujifundisha sehemu ya 4. Tumekuwa na sehemu ya kwanza tangu tulipoingia the year 2022. Jumapili ya pili tukawa na sehemu ya pili, ya tatu, Jumapili tukawa na ya 4. Na kwa mzunguko Bwana alinipa neno ambalo tulihubiri Sunday ya kwanza kuhusu mfalme Uzia, ya kwamba wakati alimtafuta Mungu naye Mungu akamfanikisha. Nataka kusema ya kwamba nikienda kumalizia neno lile na shughuli za mzunguko leo, napenda kumalizia kwa kuongea kuhusu nguvu za ushirika katika huduma. Nguvu za ushirika katika huduma. Ili nisikie kana kwamba nimemalizia mzunguko ambao umehimiza neno la mwaka huu ya kwamba tumtafute Mungu, nikaona niweze kuyazungumza maneno machache. Wakati mwingine kwa Biblia mambo tunayoyasoma sio yote yaliandikwa kama ujumbe ama mafundisho. Mambo mengine Paulo aliandika kwa kuona mambo ambayo yameendelea kwa huduma yake. Leo kama kuna sehemu ilikuwa imebaki baada ya Revelation, mahali kuna kitabu cha mwisho, kama tuliendelea kuruhusiwa kuandika Biblia, maneno haya nataka kuyaongea yakiandikika. Maneno ya mchungaji wa kanisa hii akiongea maneno ambayo ameyaona kwa washirika ambao wanafanya kazi na yeye. Nataka kusema, nataka kuongea leo maneno yaliyo moyoni mwangu kuwahusu ninyi. Na ndiposa nikasema sijui ni mahubiri, sijui ni maongeo, ili venye tu Bwana ataweza kuyaleta. Lakini kama mchungaji na kuhani wa madhabahu haya, napenda kuongea maneno kutoka moyoni mwangu, kama maneno yaliyoongewa na Paulo kwa kitabu cha Wafilipi ambacho nataka tushiriki naye. Nikasema nataka kuongea kuhusu nguvu za ushirika katika huduma. Bwana asifiwe. Haya ni yale nimeyasema pale mwanzo wakati siku nimeingia kwa neno lenyewe, Kuhusu upendo ambao mlionyesha, ukaribisho na ukarimu mkuu sana. Kanisa hili mumeonyesha upendo kwa njia ya kipekee. Haya ndiyo mambo Paulo aliangalia kwa kanisa la Wafilipi, akaweza kunena maneno haya. Wafilipi 1, nisome kuanzia mstari wa kwanza. Neno linasema ya kwamba Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walio Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu. Sasa hapo mstari wa 5 tunaanza kusikia maneno kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hii, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Bwana alibariki neno lake. Bwana asifiwe. Haya mambo yaliandikika kutoka kwa Paulo. Alikuwa anayaandikia kanisa ambalo lilikuwa kwa sehemu ama area iliitwa Filipi. Na anasema hawa watu wako moyoni mwake kwa vile waliweza kushirikiana na yeye kwa hali ya kutangaza na kuthibitisha Injili. Na unajua alikuwa vitabu nyingi aliziandika akiwa Rome prison, alikuwa jela. Na anasema mumeshirikiana na mimi hata kwa kifungo changu. Anaongea kifungo cha kuwekwa gerezani. Lakini kanisa hili la Filipi waliweza kumsupport kwa njia yeyote ili atimilize makusudi ambayo Bwana alikuwa ameweka kwake. So anasema katika maombi yangu na sala zangu. Wakati unasikia kuhusu sala, ni maombi ya kurudia na kutamka moja kwa moja, ni kana kwamba kuna kukariri kwa aina fulani. Bwana asifiwe. Akasema sikosi kuwakumbuka kwa maombi yangu, kwa maana ninyi muko moyoni mwangu. Nikasema kama leo maandiko yangeendelea kuandikwa kwa Biblia, naye Pastor MUKEU angeandika hapo nyuma kuhusu kanisa la Langalanga KAG Philadelphia, upendo ambao umeonyesha. Akasema nashukuru kwa ajili ya ushirika wenu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili. Na ndiposa nikasema Ni nguvu za ushirika katika huduma. Ushirika ambao Paulo anautaja kwa mstari wa 5, anasema ushirika wa kanisa la Filipi kwake ulikuwa nini? Unajua watu wanaweza shirikiana kwa mambo hata mabaya, si ndio kanisa? Watu wanaweza shirikiana kwa kuharibu kanisa. Watu wanaweza shirikiana kwa kuleta fitina na siasa kwa kanisa. Watu wanaweza shirikiana kwa kuleta ugomvi kwa kijiji, kwa nyumbani. Lakini Paulo anatoa sababu tosha kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Kwa hivyo tangu Paulo alipoanza kueneza Injili kule Asia, kwa makanisa yote aliyofungua Makedonia, wa Thesalonike, kule Thesalonike na kwingineko, Thiatira, kanisa hili la Filipi liko moyoni mwake sana, kwa maana walikubali kushirikiana na yeye katika hali ya Injili, na anasema hawakujiva kuanzia siku ya kwanza hata leo hivi mungali mnasupport Injili. Na mimi kama mchungaji wa hili kanisa naweza sema tangu nilipoingia hapa, upendo mlioonyesha na mkaamua kushirikiana na mimi kukibishana na mwito ambao Bwana aliniitia, hata leo badala ya kupunguza munaendelea kuongeza. Mimi ninawabariki katika jina la Yesu na baraka isiyo ya kawaida. Akasema ya kwamba kuna maneno ameyasema akiomba ya kwamba lakini jambo ambalo ninaloliamini ni ya kwamba kazi hii njema Bwana aliyoanza kwenu atakuja kuikamilisha mpaka siku ya Kristo Yesu. Kazi inayofanywa kwa madhabahu haya, nataka kutangaza hapa kwa madhabahu kwa nguvu na mamlaka, maana mumekuwa wa kuinuka kila mmoja mahali atakapoweza kushikilia huduma na mwito. Kazi hii isimalizwe na jambo lolote isipokuwa ikamilishwe na Yesu siku ya kiyama na siku ya mwisho. Because I know kuna maadui, kuna mapepo, kuna madhabahu huinuka yamalizie badala ya Bwana. Natangaza kazi Bwana aliyotuitia tufanye kwa pamoja. Hakuna madhabahu yatatuweza. Tutapelekana kwa upendo huu, tutapelekana kwa ushirika huu hadi Bwana akamilishe kazi hii itakapofika mikononi mwake. Nataka tufikirie mambo mengine kwa kusema, because the book of Proverbs, Biblia inasema nguvu za mauti na nguvu za uzima ziko kwa ulimi. Bwana asifiwe. Kwa maana shetani hapendi ufanisi, kwa vile Bwana ameleta umoja na ushirika. Tukishikana hivi tutafanya mambo makubwa na kanisa litapanda zaidi, na kuwe na maswali yanaulizana kupitia ushirika na umoja huu Bwana alileta. Paulo akasema ninaloliamini ya kwamba kazi ambayo Bwana alianza kwenu haitamalizwa na mwingine, itakamilishwa mpaka siku ya Yesu. Si useme Bwana Yesu. Tutasema Bwana Yesu na tuinue mkono. Hii ni sasa tunaweza kutangaza, na hii inaapia kwa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kazi njema ulioanza ndani yangu pamoja na mchungaji wa kanisa hili, na ninaamini Hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna mtu, hakuna hali itakayomalizia kazi hii. Wewe uliyeanza kazi njema kwa madhabahu haya, ni wewe utaikamilisha siku ya mwisho. Mapepo wote, madhabahu yote, maadui wote hamtamalizia kazi hii, kwa maana sio kazi yenu. Mumeshindwa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amen na Mungu. Ukiwa umeketi, enda mbele za Bwana dakika mbili, mwambie Bwana asante kwa kazi uliyoanza njema ndani yangu. Mwambie Bwana ni asante. Tangaza mambo, tangaza mambo. Nataka kunena mambo ambayo yanaapia kwa ulimwengu wa roho. Rekabagani shekarabababuni. Wakati huduma inainuka, wakati huduma inaimarika, shetani hafurahii. Hakuna mahali hakuwezi toka upinzani, hakuna mahali hakuwezi toka mishale. Rekabagani rinamazika rabagani. Bwana shikarababusi, wewe uliyeanza kazi ndani yangu na ukaniunganisha na wapendwa wa kanisa hili la Galati, kuna kazi njema unaifanya Bwana. Ninajua kuna adui, ninajua kuna mawazo ya kuovu shetani ya kwamba huduma hii hatutaandamana mpaka dakika ya mwisho. Oh, rekamazika bagani rekamagani rogose. Jehova, naomba ukaandamana nasi, ukaandamana nasi, tukahudumu kwa pamoja hadi tuone hatima, hadi tuone unataka nini kwa madhabahu haya, hadi tuone una kusudi gani Bwana Jehova shalabaganda. Hata kama madhabahu yanaweza pandwa kutoka kwa serikali ama kwa ulimwengu ama kwa hali zote, Bwana wa mabwana, tazama kazi inayoendelea, tazama kazi inayoendelea. Bwana tushindie kwa madhabahu yote, Bwana tushindie, hata kama madhabahu mengine yalipandwa zamani yaweza kutuzuilia. In the name of Jesus, ninabomoa madhabahu, ninabomoa madhabahu yote, ninabomoa misingi yote ambayo shetani anaweza kuwa na haki, na katika jina la Yesu rekabaganda kwa madhabahu haya Bwana tumekuinulia. Rekabaganda Jehova rena mazika baganda Jehova ribazeria na mazika. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza
Imeshindwa
kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Mapepo yote, mapepo yote, yeah. Kwa jina la Bwana. Oh, mapepo yote, mapepo yote Akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Sitaogopa kwa jambo lolote, nina Yesu moyoni, amehakikisha mambo yote sawa, mambo yote sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa. Oh, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Wafilipi 4 mstari wa 10. Thank you, Jesus. Biblia inasema ya kwamba nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkishiriki hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Baba John, hii Biblia inasema nini?
Na rĩrĩ, nĩgũkena ngenete mũno thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũndũ atĩ rĩu nĩmũrurumũkĩtie ũhoro wanyu wa kwĩnjiirĩria, na no mwĩnjiiragĩrĩria tiga nĩ ihinda mwagĩte.
Bwana asifiwe. Sasa tumeruka chapter number 2, chapter 3. Kuna mambo mengi katika hizo chapter, ni vile hatuna muda. Lakini kwa mlango wa 4 Paulo anasema basi ya kwamba mstari wa 10, nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu. Paulo alikuwa anaongea kwa yale kanisa la Filipi waliofanya kwa sababu ya kifedha. Hapa si kiroho, alikuwa anatoa shukrani kwa yale walikuwa wanafanya kwa ajili yake. Kwa maana kama kuna injili kuu, ni injili ya mchungaji aliyoitwa na Mungu, lakini akakosa support ya watumishi ama ya Wakristo. Mwito wa Mungu haukamiliki pasipo wanaoshikilia huduma. Huu ni mwaka wangu mimi wa 22 ama karibu na tatu tangu niwe mchungaji. Hili ni kanisa langu la tatu kuhudumu katika EAG. Kuna kanisa nimehudumu for 10 years, kuna kanisa nimehudumu kwa miaka 7, na sasa hivi nimehudumu zaidi ya miaka 4. Nina experience ya huduma zote. Nimehudumu bila support. Tumelala jana na huyu mama, tumeenda uchi na huyu mama, lakini hatujiondokea injili, kwa maana mwito wetu umetoka kwa Bwana. Lakini kwa siku hizo huduma haikupanuka kwa nguvu, kwa maana wakati mwingine nikiona kumekauka, nichukue pikipiki yangu niingie kwa boda nikiwa mchungaji, So sikuwa na time ya kutosha kukaa madhabahuni kuendelea kuhudumu. Mimi nimeweka clean closet. Nilipata unaona hapa makosa. Kuna sente nilikuwa nimeweka clean closet na nikachongea washirika nyumba. Nakumbuka washirika walikuwa na duka. Hata jogera kia koro. Kikimbie mwana ukimbie kuja. Inachoka. Nilijikata sana vidole. Nilichoka mno. Singeondokea injili, lakini hakukuwa na spidi. Haleluya. Huduma ya mchungaji ikipewa mkono mwingine inaweza kimbia sana. Ngĩmũcokera kĩmwana mũrĩ. Bwana asifiwe. Paulo anasema nashukuru tena kwa maana mumehuisha fikira zenu tena. Hapa kuna maanisha sijui ni between chapter 1 to 3, I don't sijui sana, lakini ina maana kutoka mlango wa kwanza vile walishirikiana. Anasema kuna mahali palienda pakawa kavu, lakini anatoa sababu safi sana. Anasema nashukuru kwa maana tena mmehuisha nia yenu kwa ajili yangu, kwa maana hamkupata muda. Kuna mambo yalipata kanisa hili wasipate muda wa kuendelea kusapoti Paulo kwa mali zao, kwa sadaka zao, kwa ukarimu wao, lakini walipopata nafasi wakainua mawazo ya kufikiria. Mimi na jamii yangu tunashukuru kwa vile umekuwa na nia za kutufikiria sisi, na hebu kwa haya madhabahu Bwana aanze kuwafikiria kwa njia kubwa, maana mmefanya huduma ikimbie sana, mumefanya nitembee Kenya sehemu nyingi, mumefanya nitoke kwa KAG nianze kuhudumia mwili wa Kristo, kwa maana ninapata nafasi ya kukaa kwa watu. Bwana ananipa huduma kwenye ninaenda kunakuwa na ukombozi. Leo nimetambulika na watu wakubwa kwenye ligi. Nilienda kwa bishop nikamwambia nipe maombi, nikatoa dhabihu, maana nimeanza kupenya kwa mwili wa Kristo, na bishop wangu akaniwekea mikono na akanibariki. Sasa ninasafiri sehemu nyingi, diary yangu imemaliza mwaka huu mikutano, lakini pasipo mkono wako hapa singefika maeneo haya. Wewe umehusika, huduma ya Bwana iinuke, Bwana na ahusike kwa kukuinua wewe katika jina la Yesu. Kuna mahali Paulo anaambia kanisa hili la Filipi, mlinipa fedha, mali zenu mlinipa zikazidi mahitaji. Kama leo Biblia ingeandikwa, ningeandika maneno haya kwa kanisa hili. Ningesema mumenipa mali zenu hata zikazidi mahitaji. Mahitaji yetu. Mtoto hawezi kufukuzwa shule, siwezi fukiwa nyumba, nikiitwa huduma sikosi, uweza wa kweli. Hatuwezi enda njaa, hatuwezi enda uchi, na tuna za kukula na za kupeana. Bwana wa uzima aweze kuwabariki, Bwana wa uzima aweze kuwatendea mema. Na nilisema leo natoa moyo wangu.